Wakati wa kimbia kimbia hiyo, polisi walizozana na polisi mwenzao ambao alikuwa akilinda duka moja la kijumla kwenye jengo la Ham Shopping Mall. Mzozo huo uliibuka baada ya polisi huyo kutaka kuwafyatulia risasi mapolisi wenzake waliokuwa wakikimbizana na wafanyabiashara kufika katika duka la jumla alikokuwa akilinda na kutaka duka hilo kufungwa kuepusha mpambanano, akisema kwamba yeye alikuwa anafanya kazi yake ya kuwalinda wanabiashara waliokuwa kwenye majengo hayo.
They are telling him, for him we wanted to fight. For him we wanted to fight, to fight. We told him we want.
Shoot now.
Lwaki olwanyisa abasirikale oba emmundu?
Shoot us.
No, no, no.
No, no.
How can you point a gun?
How can you open fire on me?
Eh? How can you open fire on our madam?
How can you open fire on me?
Yes, sir.
Why can't you open fire on me? How can you? No, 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 no.
No. You rape him. Why opening fire on our boss?
No, no, people.
Rip, rip. How can you open fire on our madam? We move with him. No, don't beat, don't beat. Papa, Papa, we move. Move, move slowly. Move with our...
I'm not illegal. I'm not illegal.
Move. No. Why don't you want to shoot a police officer? Who are you? Who are you?
Mapema leo polisi iliweka vizuizi katika barabara kadhaa za kuingia na kutoka mjini Kampala, ambapo wafanyabiashara wengi walionekana wakiomba polisi iwaruhusu kuingia mjini kutoa mali zao kwenye maduka.
Yafulumye ey'okutukwata nga tuyimiridde ku zaakeedi. Tebaagala tuggyeyo ebintu ludda wa? N'abamu nga Yanga n'ono wa Chain of Liberty baasiiriza amaduuka gaffe n'omuliro. Muwuliriza bulungi. Kati olwaleero Prime Minister batuyise mu meeting, tubagamba balandiroodi bakkirize.
Wafanyabiashara ambao walijaribu kupuuza maagizo ya polisi walichapwa na kulazimishwa kutoka nje ya jiji la Kampala. Wale wenye biashara ndogo ndogo nao walilazimika kuondolewa mjini.
No, we are giving a general security. Go home. You go home. Go home. Go home. Go, go, go.
Eneo la kibiashara lenye pilikapilika nyingi za kibiashara la Kikubo pamoja na vijia vya kutumika na watembeaji wa miguu kwa kawaida vinakuwa vimejawa na wanabiashara, lakini kwa sasa watu waliokuwa eneo hili walionekana kuwa wachache mno. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji kuu la Kampala wakati polisi na wanabiashara walipoendelea kuzozana, huku polisi wakiwakataza wanabiashara kuingia katika maduka yao na kupata baadhi ya mali zao. Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.